Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir, takbir, takbir. Ndugu Amiri Mkuu wa Fi Sabilillahi Markaz Zanzibar, ndugu Katibu Mkuu wa Fi Sabilillahi Markaz Zanzibar, maamiri mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania na nje ya Tanzania mliohudhuria, mashekhe mbalimbali, maimamu, na kwa upande wa kina mama maukhti mbalimbali mliopo, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uhai na kutupa neema ya uzima na kutuwezesha siku hizi pamoja na leo kuendelea kukutana hapa kwa ajili yake insha Allah. Lakini pili, nitumie fursa hii kushukuru uongozi wa Fi Sabilillahi Markaz Zanzibar kwa kunipa heshima kubwa ya ulezi kwanza, lakini ya pili kuja kufunga ijtimai hii ya kimataifa mwaka 2023. Hii ni heshima kubwa na hili ni jambo kubwa. Vile vile nitumie fursa hii kuwashukuru nyinyi waumini wote wa Kiislamu mliohudhuria katika jitimai hii kuendeleza jambo hili jema mbele ya Mwenyezi Mungu na kwetu pia sisi wanadamu. Ndugu zangu Waislamu, ijtimai imeelezwa kuwa ni jambo kubwa na ni jambo ambalo linakutanisha Waislamu walio wengi, na kwa kweli ni jambo la muda mrefu kihistoria. Na kwa bahati kwa mwaka huu amealikwa rais wetu mpendwa wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi huo, na yeye kwa sababu ya dharura za kikazi akamleta Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, ili aje kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Nini mantiki ya jambo hilo? Ndugu zangu Waislamu, hii ni wazi kuwa serikali zetu zote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan na ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa pamoja zinaunga mkono shughuli zetu mbalimbali za kiimani ikiwemo hii ya dini ya Kiislamu. Zipo baadhi ya serikali duniani badala ya kuunga mkono makundi haya ya kiimani likiwemo hili la Kiislamu, zimekuwa zikikandamiza matendo na jitihada mbalimbali za kiimani ambazo ndio zenye kujenga misingi ya utu wa watu wa maeneo mbalimbali. Lakini alhamdulillah, kwa upande wetu wa Tanzania na Zanzibar jambo hilo kamwe halipo. Na ninalisema hili kwa sababu tukiwa kwenye ijtimai hii na kwa sababu sisi ni Waislamu, wapo Waislamu wenzetu katika nchi nyingine huko wanapata tabu sana kwa sababu ya makundi ya watu wasiokuwa Waislamu. Sasa jambo hilo linahitaji tafakuri kubwa na linahitaji kwa kila mtu kwa nafasi yake. Tumuombe Mwenyezi Mungu awajalie wapate shufaa insha Allah. Lakini jambo jingine ni kwamba jitimai hii inakuja kutujengea umoja na mshikamano miongoni mwetu Waislamu, bila ya kujali kabila, bila ya kujali taifa. Wote tunakutana hapa tukiwa wamoja na bila hata ya kujali dhamana ya mmoja kati yetu tuliokutana hapa.
Wamo watu humu ni maamiri, lakini wako kwenye msikiti huu ambao mimi na wewe tuliokuwa si amiri na sisi tumo. Hii ni kuonyesha wazi kwamba umoja na mshikamano miongoni mwa Waislamu na usawa baina yetu ni kitu ambacho kinathaminiwa sana. Nishukuru sana wenzetu wa Ijtimai Zanzibar kwa kazi kubwa wanayoifanya, na mimi ni shuhuda wa kazi hiyo, na ninashuhudia hilo kwa sababu nilivyokuwa katika mkoa huu wa Mjini Magharibi, kabla sijawa mkuu wa mkoa, niliwahi kuwa katibu tawala. Mkuu wangu wa mkoa alikuwa Mwalimu Abdallah Mwinyi Hamis. Wale maamiri waliokuwepo kabla ya hawa, lakini pia na hata hawa waliokuwepo wanalifahamu vizuri hilo. Wakati wanaanza ile hii Ijtimai kule kwenye eneo la Fuoni, kabla ya ile ya Pemba, maandalizi na mikakati na mipango yote walikuwa wakija kukutana na mkuu wa mkoa pale ofisini kwetu Vuga. Na mimi kwa sababu nilikuwa msaidizi wa mkuu wa mkoa, ndiye niliyekuwa nikitumwa kusimamia mambo ya hii Ijtimai. Kwa hiyo hili linaonyesha wazi kwamba kazi hii wameanza nayo muda mrefu. Na kwa bahati hata walivyokuwa wakienda Pemba, wakati ule Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais ambaye juzi tulimuona hapa, yeye alikuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, mimi mkuu wa mkoa Mjini Magharibi. Na tulikuwa tukiwasiliana kwa karibu, kipi bado, kipi tayari, ili mradi Ijtimai iweze kuendelea. Kwa hiyo Ijtimai hii ina mfungamano mzuri wa mwenendo mzuri baina yake na viongozi mbalimbali ndani ya serikali. Na mafungamano hayo ndiyo yaliyoweza kuijenga ikakua kwa kasi na kwa haraka. Tukienda kutazama msikiti uliopo mkoa wa Kaskazini Unguja, bahati nzuri wengine mnaujua vizuri. Hapa tumeambiwa huu msikiti unaingia watu karibu 1050. Kule ule msikiti unaingia watu 5,000. Kwa hiyo tuone kazi gani wameshaifanya wenzetu hao, na insha Allah Mwenyezi Mungu atawalipa kwa kazi hii ya kheri wanayoendelea kuifanya. Wakati wakitekeleza kazi hizi wamepitia mambo mengi makubwa mazito ya kila namna, wenyewe wanayakumbuka baadhi yao, lakini hawakuchoka, hawakurudi nyuma, wameendelea kusonga mbele kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo Waislamu tunavyotakiwa kwenda. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, badala ya shukrani hizo na pongezi, niseme tu kwamba kulikuwa na mada mbalimbali kwenye ijtimai yetu hii ya siku tatu, na mada zote hizo zikilenga kuujenga Uislamu, zikilenga kuwajenga waumini wa Kiislamu, kadhalika zikilenga kujenga umoja na mshikamano. Mimi nimesikia siku ya kwanza nashidi iliyosomwa, lakini pia na hata ile hutuba iliyotolewa siku ile ilizungumzia umoja, na leo hii Qurani iliyosomwa ilizungumzia umoja miongoni mwetu. Sasa hii maana yake ni kwamba ukipima kwa undani amani na utulivu tulizonazo kwenye nchi zetu, na hasa kwa sisi wa Tanzania, ndio uzoefu wangu mkubwa ulipo, msingi wake unatokana na umoja wetu Waislamu. Huo ndio msingi wake. Hatusemi dini nyingine hazina umoja, hapana, zinao kwa utaratibu wao, lakini Uislamu una umoja wa aina yake ambao ni vigumu kuugawa kwa namna yoyote ile utakayotamani. Ni vigumu. Atakalozungumza Muislamu aliyepo Zanzibar ndilo analozungumza Muislamu aliyeko Marekani.
Na ndilo analozungumza Muislamu aliyeko China, India, falme za Kiarabu na mahali pengine, kwa sababu ujenzi wa umoja huu una misingi imara ya Qur'an, hadithi za Mtume wetu Muhammad, miongozo na mafunzo ya maimamu mbalimbali, mashehe, tunarithishana. Kuna mtu mmoja simjui wa dini gani yule, yeye aliuliza, ukitaka kujua kama kuna umoja kwenye Uislamu basi uliza msikiti wowote utakaojua, je, kuna mtu mwenyewe wa msikiti? Hakuna, eh? Lakini ziko baadhi ya dini yale majengo yao ya ibada yana wenyewe. Maana kama misikiti tuseme huu wa Amiri Kasim, halafu huo hapo wa Amiri Juma, sisi misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu, si ndivyo jamani? Sasa kwa sababu sisi vyote tumemkabidhi Mwenyezi Mungu, kwa hiyo umoja wetu unakuwa ni wa imara zaidi. Lakini jambo jingine ambalo ningelipenda kulisema katika hadhara hii, dunia yetu au nchi zetu kwa sasa tumekuwa na changamoto kubwa ya mmomonyoko wa maadili. Na mmomonyoko huu wa maadili unatokana zaidi na wengi wetu kuto kushiriki kwenye mambo ya kiimani. Watoto wadogo hawaendi madrasa, watu wazima hawaingii misikitini. Hata hiyo siku ya Ijumaa mtu anakuja ile kuswali, manake kama kalazimishwa kidogo tu, dakika mbili kakimbia. Sasa tunapaswa kuendeleza suala hili la mikusanyiko ya Kiislamu na kukumbushana mema na kukatazana mabaya kama ambavyo tunafanya kupitia markazi hizi ambazo tunazifanya. Hii itatusaidia kujenga jamii iliyo imara, jamii yenye mwongozo na kufuata dini ya Kiislamu, na hatimaye tutaondoa mmomonyoko wa maadili. Hivi sasa kila unapopita unasikia watoto wanabakwa, kina mama wanadhalilishwa, watoto wa kiume wamekuwa na mwelekeo wa watoto wa kike. Jambo hili ninaamini mimi, ili liweze kufanikiwa, sisi Waislamu tunapaswa kuwa mstari wa mbele kulipiga vita. Tukilipiga vita na kwa pamoja kama umoja wetu ulivyo, lina nafasi kubwa sana ya kuweza kufanikiwa jamii kuishi katika utaratibu unaokubalika. Ukisikia zamani wengi walivyoona kuwa Waislamu ndio wanaopiga vita udhalilishaji au mmomonyoko wa maadili, wakaanza wanaofanya vitendo vya udhalilishaji ni walimu wa madrasa. Au si kweli jamani? Lengo ni kutuvunja moyo, kutupunguza kasi, kutuondoa kwenye mustakabali wa Mwenyezi Mungu na kuwa tuende kwenye utaratibu usiokubalika. Niwaombe sana viongozi wa Kiislamu, tuhakikishe kuwa tunasimama tukiwa wamoja na kuendeleza umoja wetu na kuhakikisha kwamba tunaelimisha wananchi wenzetu au Waislamu wenzetu mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuelekeza. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nchi zetu mbalimbali sasa zimekuwa zikivamiwa, zikinasibishwa, zikiletewa mbinu na hila mbalimbali ili wananchi wake waingie kwenye mirengo isiyofaa. Unaambiwa sasa hivi, sina hakika, Allahu alam, kuna watu wanatumwa kwa mashehe tena kwa pesa kwenda kuwashawishi mashehe wafanye kazi hii ya liwati, jambo ambalo linakatazwa.
Inshallah Mwenyezi Mungu atawanusuru mashehe wetu wote. Sasa hii tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba vita dhidi ya mambo haya ya jinsia moja ni kubwa mno, na tunapaswa kusimama imara kupigana nayo hadi pale Mwenyezi Mungu atakapotuongoza kuweza kuishinda insha Allah. Mimi binafsi niko mstari wa mbele, na nilikuwa nikiwaambia wenzangu wakati ule niko mjini Magharibi tukipambana na jambo hili. Wakati ule niko mkoa huu, tulikuwa na watu wenye tabia hizo kwa tathmini ya haraka karibu 4,000 na ni wengi sana. Na hao moja ya jukumu lao ilikuwa ni kuendeleza jambo hilo kwa wanaume wenzao. Na kulikuwa kuna vikundi kama hivyo ambavyo nasema leo, ambavyo vinadhaminiwa kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kuendeleza jambo hili. Wanaandaa semina, wanawachukua watoto wa maskuli, wanakwenda kuwafunza mambo hayo, na kwa kuanzia wale wa kiume wanawaambia basi mtatuanza sisi. Wanaanza kufanya, baadaye yanageuka, wanaanza kufanywa wao. Na ilikuwa ukilisema jambo hili unaingizwa kwenye kundi ya wasiofaa. Lakini mimi nikawaambia, jamani, cheo cha ukuu wa mkoa nilichopewa na Mwenyezi Mungu ni dhamana, na kuna siku nitakufa, na nikifa Mwenyezi Mungu ataniuliza mbele ya haki, nilitumiaje dhamana yangu hiyo kukinga yale ambayo nilikuwa na uwezo wa kuyakinga. Na nikawaambia tena hadharani, ni kheri nisiwe mkuu wa mkoa, lakini sitamuacha yoyote yoyote kuliko kuwa mkuu wa mkoa halafu nayatazama tu mambo ya ovyo yanaendelea na mimi nayatazama. Hapana. Wengine nilivyoondoka wakapiga vigeregere, wakafurahi, wakasema kaenda shamba huko kwa washamba wenzake. Na mimi nikasema alhamdulillah, kumbe walikuwa wanayo habari. Kwa hiyo na nasema hivyo kwa sababu na nyinyi mashehe mtakutwa na mitihani mingi kwa hili, kwa sababu lina wakubwa, lina matajiri, lina mataifa na kadhalika. Ukizungumza mmomonyoko wa maadili, maana yake ni mambo haya pamoja na dawa za kulevya. Dawa za kulevya ndiyo mbadala wa haya mambo mengine tuliyoyataja. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jamii hii ya Waislamu tunaowaona leo hapa ndiyo tunayoitaraji kuirithisha kwa Waislamu wenzetu watakaokuja baada yetu. Na ili tuirithishe jamii hii, maana yake lazima tujenge leo misingi imara kwa ajili ya jamii ijayo, na wao watarithi kwetu na watakaofuata watawarithi wao. Hatimaye tutabaki na Uislamu ulio imara sasa hadi siku ya Kiyama insha Allah. Kwa hiyo hili nalo nimeona niliguse kidogo kwenye hotuba yangu ya siku ya leo. Ndugu zangu Waislamu, niwashukuru sana, muda umekwenda na najua kuna mada nyingi. Mimi leo nimetakiwa nije niseme maneno machache tu ya nasaha. Kwa hiyo nasaha zangu leo zilikuwa zimegusa maeneo mawili tu makubwa. Eneo la kwanza ni la kuendelea kushikamana na njia ya Mwenyezi Mungu na wala tusifarikiane kama Waislamu. Jambo la pili, tuendelee kujenga jamii ya Kiislamu yenye misingi imara ambayo itaweza kubaki sasa na siku zijazo. Baada ya kusema hayo, nimepewa maelezo hapa ya jumla juu ya hali halisi, na nadhani juzi mlitoa pia, Amiri Kombo alisema kuwa hawana changamoto, lakini wakasema yale waliyosema.
Na insha Allah Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais akasema kwamba tumeyachukua kama serikali. Kwa insha Allah, kwa serikali hii ilivyo na tabia yake, insha Allah yatatekelezwa. Hili la barabara, utamaduni, utaratibu wetu uko wazi, nadhani katibu tawala yupo, kwamba Mheshimiwa Rais wetu huyu Dr. Hussein Ali Mwinyi tokea kuingia madarakani, barabara za ndani peke yake anaendelea na ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 275.9. Barabara kubwa anaendelea na ujenzi wa zaidi ya kilomita 600. Wakati nchi nzima ina barabara zenye urefu wa kilomita 1000 karibu 300. Kwa hiyo tutaweza kuona ni kazi gani anayoifanya ya barabara kwa nchi yetu. Ni zaidi ya asilimia 80 karibu ya barabara zote za nchi nzima atakuwa ameshaziweka lami katika kipindi kifupi. Takbir! Kwa hiyo tuendelee kuwaombea tu viongozi wetu, na bahati nzuri katibu tawala kanambia hii pia imo kwenye mpango, nayo itajengwa kwa kiwango cha lami insha Allah.
Takbir!
Kwa hiyo niseme tu kwamba tuendelee kuwaombea viongozi wetu wa kitaifa ili Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa busara na hekima, waendelee kutuongoza vizuri, waendelee kutuongoza katika haki, waendelee kutuongoza katika njia zinazofaa. Na insha Allah tukiendelea na uongozi wa namna hiyo, basi yaliyo ya kheri mengi yataendelea kuja, na insha Allah Mwenyezi Mungu atatuongezea neema katika nchi yetu. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba ule ulezi naendelea nao,
Takbir!
ulezi naendelea nao, na sitoishia kule tu fuoni, wapi Kidoti niliko Kidoti na maeneo mengine yote tutaendelea kushirikiana insha Allah katika njia ya kheri. Baada ya hayo insha Allah mabaya tuyaacheni na mema tuyafateni. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.